Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Faustine Ndugulile amesema tayari baadhi ya watu wameshakamatwa na kuchukuliwa hatua ambao wenye nia ovu ya kuingiza dawa za malaria feki ambazo Mamlaka ya Chakula na Dawa imeanza msako kuziondoa sokoni na kudhibiti uwepo wa dawa hizo hapa nchini. Kauli hiyo ameitoa alipozungumza na Azam News katika ofisi za Wizara ya Afya jijini Dar es Salaam na kusisitiza kuwa serikali imekuwa ikihakikisha inalinda afya za Watanzania.
Lakini tunafahamu kwamba kumekuwa na watu wasiokuwa na nia njema wameingiza dawa za malaria Duo-Cotexin kwa njia ambazo sio halali katika nchi yetu, lakini kwa kuwa tuna mamlaka ya chakula, dawa na vipodozi ambayo iko imara, tumeweza kubaini kwamba uwepo wa hii dawa na tumetoa taarifa kwa umma na tumeweza kuzikamata zile dawa, na tunaendelea na msako kuhakikisha kwamba dawa zote hizi ambazo ziko ndani ya soko tunazitoa katika soko, lakini tuko tunaendelea na uchunguzi kuweza kuwabaini wahusika wote na kuweza kuwachukulia hatua, na tayari tumeshawakamata baadhi ya wahusika na taratibu za kisheria zinaendelea. Kwa hiyo ni lazima tufanye utafiti wa kimaabara na kuangalia zile usajili wake na vitu vingine vingi sana sisi ambavyo kama wataalamu tunaviangalia. Lakini kikubwa ni kuhakikisha kwamba sisi kama serikali tuna wajibu wa kulinda afya za Watanzania, na mara zote tumeendelea kuwa tunachukua hatua pale tunapobaini, na mamlaka yetu kwa kweli ya TFDA inafanya kazi nzuri sana ya kuweza kubaini kuhakikisha kwamba dawa zote tunazozitumia Tanzania zina ubora ambao unatakiwa. Na pale inapotokea kama dawa hizi feki nyingine zinapokuwa zinaingia ndani ya muda mfupi tunaweza tukazibaini na kuchukua hatua kama hii katika tukio leo kuchukua. Kwa hiyo niwaendelee kuhakikisha Watanzania dawa nyingi tunazozitumia ziko salama, lakini pale wanapohisi kwamba kuna dawa inamletea madhara au ana wasiwasi wa uhalisia wa ile dawa, ni vizuri kutoa taarifa kwenye mamlaka, na sisi kama serikali tutachukua hatua kwa haraka.